Kitabu cha Enock ni maandishi ya zamani sana. Na kwa nini hakipo kwenye Bibilia? Mbona watunzi wa Bibilia walipokuwa wakiandaa Bibilia takatifu, mbona kuna baadhi ya vitabu vilitolewa kuwepo kwenye Bibilia, ikiwemo kitabu cha Enock tunachokwenda kukiongelelea leo na vitabu vingine vingi. Inasemekana kitabu cha Enock kilikuwa na siri nzito sana kuhusu maisha halisi ya dunia hii na mababu zetu waliotutangulia zama za kale. Mwandishi na msimulizi ni Kevin Wekesa. Katika jadi ya Esene, Enock ndiye mtu wa kwanza ambaye ametembea njia ya umoja na Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Enock kinafunua uumbaji wa ulimwengu huu na jinsi wanaume wengine waliungana na ulimwengu wa kimungu na wengine walinaswa na nguvu ya uchoyo na uharibifu. Kitabu cha Enock kinaangazia ulimwengu leo na unyenyekevu wa kutatanisha. Ni maandishi haya matakatifu ambayo yamejenga ubinadamu kwa miaka yote kufikia ulimwengu ambao tunaojua leo hii. Hadithi hii bila shaka inatoka kwa sentensi hii ya Enock katika sura ya 48 ya toleo la Ethiopia. Nalo linasema, Mungu alifanya kila kitu kuonekana kutoka kwa asiyeonekana, anabaki asiyeonekana. Kwa sababu hiyo ninasambaza vitabu kwa watoto wako na vizazi vyako vyote vijavyo, miongoni mwa mataifa ambayo yatamwacha Mungu. Na wapokee vitabu hivi na wazipende zaidi ya vyakula vya dunia na ni kama pipi, na haswa kwamba wazisome ili kutumia yaliyomo. Heri mtu ambaye atabeba na kusambaza yao ya shirikawa, sababu ataachiliwa siku ya hukumu. Kitabu cha Enock ni moja kati ya machanganyiko ya hekaya nyingi sana, kinachohusishwa kiungo na mistari yake ambayo waandishi wake hawatambuliki kamwe. Kazi ambayo inajihusisha na Enock. Enock ndiyo babu mkuu wa Nuhu, ambaye ni Enock mwana wa Yaredi, katika Mwanzo 5 mstari wa 16. Enock pia ni mmoja wa watu watatu kwenye Bibilia ambao walipelekwa mbinguni wakiwa hai. Wengine zaidi na wa kipekee ni pamoja na Eliya na Yesu Kristo. Hakuna anayefahamu ni nani aliandika kitabu cha Enock ama hata kuwa na ukweli wowote. Kinachomaanisha hapa ni kuwa baadhi ya vifungu vina ukweli. Inashangaza jinsi hata wasomi hakuna anayeamini kuwa kitabu cha Enock kweli kiliandikwa na Enock mwenyewe. Anayetajwa kwenye Bibilia, Enock alikuwa vizazi 7 kutoka kwa Adamu kabla ya mafuriko. Thibitisho kwa hakika hilo ni ukweli. Kama aliyetabiri Enock asingekuwa hivyo, Bibilia haingemrejelea Enock kabisa. Mtu wa saba baada ya Adamu alitoa maneno ya unabii juu ya hao. Haya maelezo ya Enock yalisimuliwa kwa tamaduni na kisha baadaye kunakiliwa kwenye kitabu cha Enock ambacho hakipo kwenye Bibilia hadi leo hii. Tunafaa kukichukulia kitabu cha Enock kwa uzito sana na vitabu vingine kama hivyo, kama vile tunavyofanya maandishi mengine ya kiroho. Baadhi ya maneno yanayosemwa na manabii wa uongo yana ukweli na usawa, ila kwa wakati mwingine mengineo yana uongo na yasiyo kweli kihistoria. Ikiwa utavisoma hivi vitabu, unafaa kuvichukulia kuwa vinapendeza ila vyenye uongo kwenye nakala za kihistoria, sio kama neno la Mungu lililoongozwa na Roho Mtakatifu. Kevin Wekesa, The Globe Documentary.
The Globe Documentary.